Sasa kinachoenda kufuata baada ya kufanya registration ya some activity kwenye mfumo wetu wa crop collection, kinachofuata ni kufanya collection ya mazao. Kinachofuata ni kufanya collection ya mazao, na kufanya collection ya mazao mara nyingi inafanyika kwenye collection centers, inafanyika kwenye collection center. Kwa hiyo hii tool ya crop control ndio inayotumika kufanya collection ya mazao kutoka kwenye storage ya mkulima kwenda kwenye maeneo yale ambayo huwa tunatumia kwa ajili ya kufanya ukusanyaji wa nafaka, kwa ajili ya kutumia kufanya ukusanyaji wa nafaka. Na tunachokifanya hapa ni kwamba tunakuja hapa kwenye stock control, tunakuja new stock control. Tukija kwenye new stock control inatupa hii form kwa ajili ya kurekodi the volume of stock ambao ipo ndani ya ghala la mkulima. Kwa hiyo select operator ambaye anaisimamia lile eneo atakuletea collection center zake zote ambazo alizonazo ambazo unaweza ukachagua, na automatically unapokuwa unachagua collection center inakuletea balance ambayo inapatikana kwenye hiyo storage. Kwa kila collection center ina storage na storage yake utaipata baada ya kuchagua collection center. Lakini pia lazima u specify reference. Reference ni inatumika kwa ajili ya kufanya differentiation ya zote collection zote ambazo zimefanyika. Kwa hiyo mimi nimemchagua Nyangaza Company as operator, lakini Nyangaza akanipa my collection center ambazo ziko mbili. Kwa hiyo nimechagua Shindi Center kama collection center yangu na tarehe by default inakuja tarehe ya siku ambayo unafanya hiyo activity, lakini tunakupa option ambayo unaweza ukafanya adjustment either kama hiyo activity ilikuwa imefanyika siku moja kabla au lini, ili uweze kuiona. Then baada ya hapo unachagua aina ya crops ambayo unataka kuifanyia collection, lakini pia unatuambia quantity. Kwa hii quantity uliyoiweka hapa automatically ndio itakao kuwa added kwenye collection center yetu. Kwa baada ya hapo tuna add hiyo control kwenye our database. Kwa utaona zitaendelea kuongezeka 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 mpaka zitakapoisha. Na tunaweza tukafanya collection nyingi kwenye collection center tofauti tofauti kwa kadiri tuwezavyo. Sasa unapokuwa unafanya hizo zote kwenye collection center, automatically unaenda kugenerate report. Kwa hiyo ukija hapa kwenye stock report utaziona hizo activity ambazo ulizokuwa unazifanya zikiwa kwenye collection center yako. Kwa hiyo kwa mfano nikiselect UjuziNet utaona value ya crops ambazo ziko kwenye store ya UjuziNet. Ya, utaiona hii hapa, hii operator hapa alikuwa ABG, stock control ilikuwa tarehe hiyo, unit ilikuwa hiyo, na value ya mzigo ulioko kwenye ile store ya collection center ya UjuziNet ni kiasi gani. The same way ukiselect collection center nyingine utaiona nini ambacho kinapatikana kwenye hiyo collection center. Kwa hata kama unazo collection center nyingi bado still unaweza ukafilter one collection center to another na kuweza kuona balance ya kila collection center. Lakini kingine ambacho pia unaweza ukakiona, unaweza ukatengeneza stock report yako by district. Yes, by district, ukaweza kuona stock report yako hii hapa kwa kutumia hii general report, maana yake unaweza ukaona stock report iliyoko kwenye database yako. Kwa hiyo hii ni ripoti ambayo ina involve cash ambayo ipo na pamoja na stock iliyoko, physical stock iliyoko kwenye kila center. Kwa hiyo itakuonyesha stock ambayo iko kwenye hicho kijiji, lakini na physical stock yake. Kwa hiyo sasa unachoweza kunufaika, basi unaweza ukajua ni kiasi gani cha collection ulichonacho kwenye hiyo na zimeingiaje. Kwa hiyo utaona kulikuwa na Shindi Center ina value hii hapa, kuna hii ina value hii hapa, na nyingine zitaendelea kujilist hapa. Kwa hiyo hiyo ni model ya kufanya collection kwenye collection center. Lakini baada ya kuweza kufanya hiyo collection ya collection center, kinachofanya ni kufanya movement ya stock yetu kutoka kwenye collection center kwenda kwenye main storage, kutoka kwenye collection center kwenda kwenye main storage. Unakumbuka mwanzoni wakati tunaanza discussion tulisema Jambo la kwanza ni ku create collection center, ni ku create collection center. Na wakati tunapokuwa tuna create collection center, tuna aina mbili za collection center. Hizi hapa ni collection center zetu, na hii ni balance ya crops ambazo ziko kwenye hizo collection center. Lakini unapokuwa una create collection center, ni lazima uidentify type of collection center, either ni minor, yani kwa maana ya small collection center, au unamaanisha collection center ambayo ni main. Main ni yale magodauni makubwa ambayo sasa yao ndio yanakusanya mzigo kutoka kwenye collection center. Lakini kama no, maana yake ni collection center ndogo ndogo ambazo zinakusanya moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo sasa tukirudi hapo tunafanya stock movement kwa ajili ya kuhamisha mzigo wetu kutoka kwenye collection center kuja kwenye main storage, kuja kwenye main storage. Kwa tukija hapa kuna form ambao itakuja na date, lakini utahamisha center ambao unataka kuihamisha. Uta select center ambao unataka kuihamisha kutoka kwenye kijiji ambacho umehifadhi na ni wapi ambao inaenda. Sasa hapa utasema quantity ya kiasi ambacho umehamisha, na hii quantity unayoiandika hapa automatically tutaenda kuicheki kama iko available kwenye kile kijiji ambacho unaenda kukifanyia kazi. Lakini kingine ambacho huwa tuna system inafanya ni kukusaidia kufanya logistics, kwa sababu kama una move from this Tujijenge SACCOS as collection center kwenda kwenye main center kiasi hiki hapa, ni lazima utatumia truck. Kwa hiyo utatuambia ni truck ya aina gani umetumia. Hii ni reference yako ambayo ni unique number, na hii ni reference ya pili kama ipo. Maybe reference ya kwanza inaweza ikawa ni ile reference ambayo umetoka nayo kijijini, na reference ya pili ndio reference ambayo itatumika kupokelea kwenye godown kuu au kwenye ghala kuu. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba tunafanya estimate ya gharama za kusafirisha huo mzigo kutoka kijijini kuja kwenye storage. Labda katika tani moja tunachaji shilingi 3,900 na tutajua ni kilomita ngapi ambazo umezitumia. Sasa kwa sababu pia kuna module ya kurejista maghala kwa kutumia Android smartphone, manake tutacalculate kilomita kutoka katika kila shamba la mkulima, kutoka katika kila circulation center kuja kwenye main center. Kwa hiyo baada ya hapo.